Karibuni sana. Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV, pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English. Okay. Karibuni sana, karibuni sana Vumbua TV. Mtangazaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV wa kila siku katika michezo, na usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti katika habari zetu zile tunazo update kila siku. Vumbua TV ikiwa inaimarisha mitambo yake. Habari kutoka wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Tukimwangalia kinda au kijana machachari tunaweza kumuita Nungu Nungu au tunaweza kumuita Jonas Gerard Mkude, mchezaji aliyewahi kuwa kapteni wa Simba Sport Club, lakini inaeleweka ya kwamba baada ya kuonekana kwamba anapigwa pigwa benchi kidogo pamoja na jina lake lilivyokuwa kubwa, huyu Didier Gomes kocha wa Simba tangu ujio wake inaonekana ya kwamba Mkude anajisikia vibaya. Si unajua ya kuwa Mkude ni mzawa wa Simba Sport Club, lakini vile vile Mkude ni mchezaji aliyetoka Simba B, mpaka akaingia Simba A na akiwa na namba nzuri, hajawahi pigwa benchi. Ndo ujio wa Didier Gomes kidogo ndio anapigwa benchi. Na ujue ya kuwa Mkude ni asili yake ni Morogoro, lakini mzaliwa wa Buguruni. Inasemekana kwamba ni mtoto wa mjini, yani muuni Dar es Salaam anaijua vilivyo. Kwa wachezaji wengi wanaokuja hapa Simba, yeye ndiye anawafundisha uhuni na madawa ya kulevya kama vile wanavyosema, anavyohisiwa kwamba anavuta bangi. Mkude ni mchezaji ambaye ana ushawishi mkubwa kwa wachezaji wenzie ndani ya klabu ya Simba, na ana ushawishi mkubwa kwa kocha na ana ushawishi mkubwa kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Habari iliyopo kutoka siku ya leo ni kwamba Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye amesimamishwa na kocha mkuu wa Simba Sport Club, kocha mkuu wa Simba Sport Club ambaye anaitwa Didier Gomes amemuondoa mazoezini kiungo Jonas Mkude kutokana na utovu wa nidhamu. Hiyo siyo mara ya kwanza kwa Mkude kusimamishwa kwenye kikosi cha Simba kutokana na utovu wa nidhamu. Na safari esi ameonyesha kutofurahishwa na tabia zake za nidhamu. Hii siyo mara ya kwanza kwa Mkude kufanya hivi. Matukio baada ya kuchelewa kufika kambini, wenzake waliwasili mazoezini mpaka siku hiyo ilivyokamilika. Vile vile basi huyu Jonas Mkude inaonekana kwamba sasa hivi tena anatumikia adhabu hiyo ya kusimamishwa na kocha wake ambaye anajiita Didier Gomes. Habari hii imekuja kwenu kwa udhamini wa Equity School ambayo inatangaza nafasi za masomo kwa wale wanaosoma kompyuta na wale wanaorudia mtihani wa kidato cha nne na wanaofanya mtihani wa kidato cha sita na Karibuni sana. Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV, pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English.